Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutusaidia kufanikisha upasuaji huu ambao tumeufanya leo tarehe 1 mwezi wa 7, 2022. Tunamshukuru Mungu, tumeanza operation leo asubuhi majira ya saa 3 na tumemaliza jioni hii saa 9. Operation imechukua takriban masaa 7, na katika kufanya operation ugumu mkubwa ulikuwa katika kutenganisha ini. Watoto walikuwa ini lao limeungana, yani limeungana kabisa, limekuwa kama kitu kimoja, na kuna baadhi ya mishipa mikubwa ya ini ilikuwa pia imeungana. Kwa hiyo ilikuwa ni kutenganisha ini. Pia kwenye ngozi ambayo inafunika moyo pia ilikuwa imeungana na kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo pia hiyo wakati wa kutenganisha ilibidi ile ngozi ichanwe au ifumuliwe ili iweze kutenganisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutenganisha watoto hawa na tumeweza kutenganisha ini, na hatimaye kila mtoto akabaki na ini lake na mishipa mikubwa ya damu ambayo inakwenda kwenye maini. Kwa hiyo kila mtoto amebakiwa nayo, na tumeweza kufunika ile sehemu ya moyo inayofunika moyo kuweza kuifunika na sehemu ya mapafu. Pia watoto hawa walikuwa wameungana chini ya kifua kwa kiasi kikubwa. Pia ilituchukua muda kidogo kuweza kutenganisha sehemu ya kifua na sehemu ya tumbo, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuwatenganisha watoto hawa, tunamshukuru Mungu. Jopo la madaktari lilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto wadogo, idadi yao ilikuwa takriban 12. Kulikuwa na timu ya madaktari wa usingizi ambao idadi yao ilikuwa ni 6. Kulikuwa na timu ya madaktari wa kutengeneza uzuri au kwa kitaalamu wanaitwa plastic surgeons, wao idadi yao walikuwa ni 4. Kulikuwa na madaktari ambao wao kazi yao ni kushughulika na kuangalia mfumo mzima wa mtoto unakwenda vizuri, ambao kwa kitaalamu tunawaita intensivist, wao walikuwa wawili. Tulikuwa na timu ya wauguzi, wauguzi walikuwa idadi yao walikuwa wauguzi 6. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya kutosha ambao wameweza kufanikisha upasuaji huu.
Na daktari,
Pengine ni masomo gani sasa mmejifunza kwenye idara ya afya? Inaaminika kwamba hii ni operation ambayo ni complex kulinganisha na mbili ya 94 na ya 2018. Mjumuiko wa timu mbili ya Ireland na Tanzania, ni masomo gani hasa mapya ambayo ni tofauti mmejifunza?
Kwa kweli kubwa tumejifunza vitu vingi. Unajua kila wakati sisi madaktari ni wakati wa kujifunza. Lakini changamoto kubwa kama nilivyoeleza hapo awali ilikuwa ni ini. Ini lilikuwa kama ni moja. Kwa hiyo katika kulitenganisha lile ini, tunashukuru sana tulikuwa na mtaalamu kutoka Bahrain, Professor Martin Kobali. Yeye ni daktari bingwa mtaalamu anayeshughulika na masuala ya mfumo mzima wa ini. Kwa hiyo alikuwepo pale. Kwa hiyo amesaidia sana. Kwa hiyo na sisi pia hiyo inatupa changamoto zaidi vijana wetu ambao sasa hivi ndio wako masomoni, ili waweze pia tupate vijana wa kutosha kwa ajili ya kusomea upande huo wa masuala hayo.
Sawa, daktari, nini husababisha changamoto kama hii?
Changamoto kisababishi kama kisababishi, hakuna sababu maalum ambayo inaweza kusema hii sababu inasababisha watoto kuungana, lakini kuna nadharia ambazo zinaweza zikaelezea kwamba kama vile watoto wa mapacha wanavyotaka kuungana, kunakuwa labda na lile yai limerutubishwa limeshindwa kugawanyika kama kawaida, matokeo yake likishindwa kugawanyika ndio hapo mtoto anakuwa anatokea wameungana.
Au pia katika hiyo hiyo limerutubishwa moja, lakini linajiachia lenyewe, kwa hiyo haliwezi tena kumalizika, inatokea mtoto huyo kaungana.
Na daktari, mzazi anaweza kugunduaje kwamba mtoto wake, mapacha wake tumboni wameungana baadhi ya viungo?
Kusema mzazi anaweza kugundua ni ngumu. Mzazi hawezi kusema kugundua kwamba mimi nina watoto ambao wameungana tumboni. Lakini wito ni kuwa wamama wote ambao ni wajawazito ni vizuri waende clinic, wahudhurie mafunzo ya clinic. Kule wataweza kufanyiwa ultrasound wakati wakiwa bado wajawazito. Kwa hiyo ultrasound wakifanyiwa ile ndio inaweza ika detect ikasema kwamba mama akijifungua anaweza kujifungua watoto mapacha au akajifungua mtoto mmoja, kwa sababu tumeona wamama wengi ambao tunawapokea katika hospitali yetu wanatoka pembezoni kabisa mwa Tanzania, sehemu ambako sometimes mama unakuta hajawahi kuhudhuria kliniki hata mara moja. Kwa hiyo yeye anakuja kujifungua, Hamad anastukia amepata watoto walioungana. Kwa hiyo ni wamama waende kliniki, wamama wajawazito.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.